TV, sisi tuko hapa bado katika bwawa la Lihogosa. Tunafahamu kwamba Uplands FM tangu jana na wenzetu wa Asili Yetu TV tunahakikisha kwamba tunakupa taarifa ya kinachoendelea katika bwawa hili la Lihogosa, kama ambavyo tuliwaarifu watazamaji wetu na wafuatiliaji wetu kwamba hapa lilitokea tukio siku ya Jumatano tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 majira ya saa 5, ambapo inasadikika kwamba mvuvi mmoja ambaye yeye ni mkazi wa kijiji cha Mhaji anajihusisha na shughuli ya uvuvi katika bwawa hili la Lihogosa hapa kijiji cha Mawindi. Huyu bwana alikuwa katika shughuli zake za uvuvi na alizama. Sasa madhira haya yametufanya sisi tuweke kambi, kwa sababu tangu hiyo siku ya Jumatano wamejaribu kumtafuta na imeshindikana. Jana pia siku ya Alhamis tulikuwepo hapa tangu asubuhi, zoezi ambalo lilishindikana pamoja na jitihada kubwa ambazo zinafanywa na viongozi wa serikali ya vijiji vyote viwili, kijiji cha Mawindi na kijiji cha Muhaji hapa kata ya Igima, kadhalika na jeshi la polisi kupitia kitengo cha zimamoto na uokoaji, na wenyewe jana walikuwepo hapa, hata leo pia tangu asubuhi wako hapa. Sasa yupo mmoja mvuvi hapa ambaye tunatamani kuzungumza naye, kipi ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa na toka asubuhi wamefanya jitihada gani na mwelekeo wa zoezi hili unaweza ukawa ni wa namna gani? Pole sana ndugu yangu.
Asante sana.
Tuambie majina yako, lakini pia na nafasi yako kwenye eneo hili la bwawa la Lihogosa.
Mimi naitwa Edwin Enoch Mwanzalila, ni mkazi wa kijiji cha Igima. Hili jambo limejitokeza siku ya Jumatano. Tumekuwa tukihangaika, tunaingia huko ndani. Jambo la kwanza ambalo ni kuomba Mola tusaidie tuweze kumfanikisha ndugu yetu kumuona, kwa sababu toka siku ya juzi tunaendelea kumhangaikia, tutafuta, hatujafanikiwa kumuona. Lakini leo saa 12 tumekuwepo, tumeingia bwawani, tunajaribu kuangalia, lakini bado tumeona tunafanya kila jitihada hatujamuona. Lakini kwa hata mtangazaji unaponifikia wakati huu tena tunajipanga tena, nina machungu kwa sababu ndugu yangu asipoonekana, na mimi kama kazi kijasiriamali siwezi kufanya kazi yoyote. Hivyo nipo tayari kwamba hadi masaa yatakapofika ninaingia tena kuingia ndani kuhakikisha huyu ndugu yangu ninamkuta. Yaani hasa, lengo langu hasa niweze kumuona ndugu yangu ili niweze siku zijazo kama atakuwa amefanikiwa nimemkuta tayari, mimi kwa maana ya kikazi ninakuwa huru kuingia bwawani kwa ajili ya kufanya kupata kitoweo na pia kupata kiasi chochote cha kifedha. Lakini
Hebu tukumbushe pengine matukio kama haya changamoto huwa inakuwa ni nini kwa mvuvi kukutana na hii kadhia ambayo amekutana nayo mwenzetu ambaye tunamtafuta muda huu?
Changamoto kubwa inakuwa mara nyingine mvuvi wanaingia bila vifaa vya kiuvuvi ambavyo ni soft jacket. Ina maana lile moja kwa moja asipovaa linaweza likamsababisha kupata dhoruba na akapoteza maisha. Na matukio haya yamejitokeza mara kwa mara kwa sababu muda mwingine wavuvi wanajisahau, wanakuwa muda mwingine wanakuwa na mawazo mbalimbali kwamba anaamua kusema eko niende bwawani, lakini huku anakuwa amebeba, anakuwa na mawazo. Sasa yale mawazo akifika huko ndani anachangia pia, anakosa nguvu, yanamkosesha hata raha ya kuwepo kazini. Sasa mwisho wa siku anaweza akajirusha au akakosa. Lakini kwa ndugu yangu nilivyofika pale kwenye sehemu ya alipotumbukia, kwa sababu pale pana viashiria, kuna fimbo anayoendeshea mtumbwi na pale chini pana mtumbwi. Na maana huyu ndugu yangu, na maana kwamba alizidiwa na mawimbi yalimkuta. Yale mawimbi yalipomkuta ndio alikosa balance, na inawezekana pia kwa sababu aidha alikuwa peke yake, alikosa msaada baada ya kutoa nani yowe, alikosa msaada wa kusaidiwa.
Tuambie changamoto gani sasa ambazo mnakutana nazo kwenye zoezi hili mpaka juzi kukwama, jana pia tumekwama na leo pia tumeingia mara ya kwanza mmekwama, sasa mnaingia kwa awamu ya pili. Ni changamoto gani ambazo zinajitokeza ambazo zinaweza zikawa zinakwamisha zoezi la kumtafuta ndugu yetu?
Changamoto kubwa ambayo kwa Toka juzi ni upepo, mawimbi yamekuwa ni makubwa kama watabiri wa hali ya hewa muda mwingine anasema inakuwa ya mita 40 kwa saa. Sasa pia hilo pia linachangia kwa sababu vifaa ambavyo tunavyovitumia sisi ni vinawezekana ni vidogo, vinatushinda kufanya nini? Kufanya kazi ya uokoaji. Lakini endapo kama tungefanikiwa kuwa na vifaa vikubwa, tungeweza kufanikiwa hata kumkuta ndugu yetu.
Hali ya sasa kwa maana ya mwelekeo wa tukio hili na mwelekeo wa utafutaji wenu, mnadhani tutafanikiwa kumpata?
Tunachoomba Watanzania waendelee kutuombea, tufanye kila jitihada kokote kule, iwe ni makanisani, misikitini, na wazee kama wapo wazee wa mila, ninawashauri wafanye kila jitihada, watusaidie, watuombee kwa Mola ili tuweze kufanikisha ndugu yetu.
Mimi nikushukuru sana na nikutakie pia utekelezaji wa zoezi hili.
Asante sana mtangazaji, lakini nisiwe na nani, nipende kushukuru jeshi la polisi la uokoaji, la zimamoto na mheshimiwa mbunge Dugange ameweza kufika, na mheshimiwa diwani wa kata ya Igima naye ameweza kufika, na wagombea mbalimbali wa vyama vingine nao wameweza kufanya nini? Kufika, wamekuja kutupa hamasa kwamba tusikate tamaa, tuhakikishe ndugu yetu tunafanya nini? Anaonekana, na kwa sababu pia huyo pia alikuwa ni amepotea, ni wakura pia wakuwapa kura. Asante sana mtangazaji.
Sawa, nashukuru sana. Bwana, huyu ni mmoja kati ya wavuvi ambao wako hapa katika bwawa la Lihogosa, eneo hili la kijiji cha Mawindi, ambapo zoezi la kumtafuta mwananchi ambaye anafahamika kwa jina la Kiki Luvanza, anakadiriwa kuwa na umri wa zaidi ya miaka 45. Alikuwa ni mvuvi hapa tangu siku ya Jumatano, alizama kwenye maji akiwa na shughuli yake ya kiuvuvi. Sasa sisi Uplands FM, Asili Yetu TV, tunaendelea kukupa unachostahili kwa sababu tunahakikisha kila hatua ya zoezi hili. Na kwa wewe ambaye unatufuatilia muda huu, kinachoendelea kwa sasa bado ni zoezi la kumtafuta ndugu yetu linaendelea kwa njia mbalimbali. Kadiri tunavyopata nafasi ya kuona teknolojia zinavyokuja hapa zinatumika kwa ndugu zetu wa Jeshi la Zimamoto, na sisi pia tutaendelea kukupasha kupitia kwenye platform zetu zote ambazo unatufuatilia. Kutoka hapa mimi ni Elia Chungwa.
Jina naitwa Victor Tasro Kigola. Tulikuwa leo toka majuzi tulisikia mwenzetu ametumbukia, lakini juzi hiyo tumefanya kazi ya uokoaji tukamtafuta ikashindikana. Tena tukatokea jana tulitafuta we mpaka saa 11 jioni pia tulishindwa, hatuweza kumfanikiwa. Leo hii asubuhi tena pia tumeshuka mtoni tena tumetafuta imeshindikana. Tukakaa kwanza nje tukazidi kumuomba Mungu ili aweze kutusaidia, kwa sababu tuna muda mrefu sana toka tunamtafuta hatumpati, tuna ndani ya siku 3. Kwa hiyo tukamwomba Mungu tukasema, jamani, twende tena turudi tena twende kwa msake mwenzetu. Kwenda kukusaka kule, baada ya kuendelea kuchambua chambua mle ndani kwenye maji tunachoma choma na hizo fimbo zetu tunazotumia. Bahati nzuri kuna sehemu mwenzetu akasema, nimeona kama nimegonga hapa kama pana mtu hivi. Wote tukasogea pale. Tulivyosogea pale kweli tukagonga, tukaangalia kitu kama kuna chuma chini. Kusogea pale ikaonekana kweli kuna mtu yupo anakwepa. Pale tukajiongeza kwamba jamani, mtu akachukua ndoano nje, tukachukua na fimbo, ile fimbo tukafunga ndoano, tukashusha ile ndoano mpaka chini. Kuvuta ikapandisha, tukaona mwili wa marehemu huu hapo umepatikana.
Sawa, na pengine mmeukuta ukiwa kwenye hali gani?
Jinsi alivyokuwa tumemkuta pale, ndio maana alikuwa anatusumbua toka jana, maana kwa alifanya kulala ilikuwa rahisi kumgusa. Kwa hiyo alifanya kukaa kama kukaa.
Na alikuwa katika mavazi ya namna gani?
Alivaa plova kama la zambarau.
Mwanzo ilikuwa inaeleweka kwamba inaelezeka kwamba alivaa buti. Je, ndivyo ambavyo mmemkuta na hali hiyo?
Ndio.
Na hakuna madhara yoyote ambayo amekutana nayo?
Hapana, hatujakuta madhara yote tuliyokutana nayo.
Kama mvuvi, hii inawapa ishara gani kwa kumpata mwenzenu? Kwanza nyinyi mnaipokeaje?
Hii tunaipokea kwa uchungu sana, kwa sababu tulishatengeneza kanuni yetu kwamba tukishuka bwawani tuweze kuvaa vifaa vya uvuvi, lakini kuna wengine wanapuzia. Mmoja wapo ungekuwa na hii mavazi haya alikuwa naye amevaa, yote yangetokea, na maana tungemuokoa akiwa mzima, kwa sababu yeye alikuwa anajua sana kuogelea, ndio maana alifika stage alijiamini, akawa anatembea bila mavazi hayo, vikote ambavyo Koti ambayo tunavaa kutumia uvuvi.
Yote kwa yote, una neno gani la kuambia wananchi wa kijiji cha Muhaji na Mawindi ambao kwa siku zote tumekuwa pamoja?
Mimi pointi yangu nataka niseme kwamba ninashukuru kwanza kwa watu kwa kujitokeza kwa wingi, hawajaweza kukata nia na wameacha makazi yao, tusaidiane na sisi wavuvi kutafuta mtoto wao, na mtoto wao tumeshampata. Ni kitendo cha kushukuru Mungu, ila sipokuwa nataka niseme tunavyoshuka bwawani, ninapendekeza kwamba walao mwe wawili watatu. Na kingine kinachotokea, kuna watu wapuziaji wanaokuwa kwenye maji wanatumia simu kuimbiza muziki, mwenzao anaweza katumbukia hapo akanapiga yowe husikii. Hilo naomba kila mmoja lichukua alifanyie kazi. Asante.
Mi kwa majina naitwa Obedi Jeremia Mgaya, ndo mwenyekiti wa wavuvi bwawa la Lihogosa. Kifupi mimi niseme toka juzi tumehangaika kumtafuta ndugu yetu aliyekuwa amezama kwenye maji. Kwa bahati nzuri ndani ya siku hizi tatu leo tumempata, na muda huu ni saa 7 sasa, inaenda saa 8 kasoro. Tumefanikiwa kumtoa, kwa hiyo taratibu zingine zinaendelea. Kikubwa mimi ni washukuru tu wavuvi na wananchi wengine kwa ujumla ambao tumeshirikiana toka juzi mpaka kufikia hatua hii hapa. Kwa hiyo kikubwa sasa hizi ni maandalizi ambayo yanaweza kufanyika kwa ajili ya maziko pia na wanafamilia.
Ukiwa kama mvuvi, hili ni darasa la namna gani ambao mmelipata kulingana na hiki kilichomkuta mwenzenu?
Hili ni darasa kubwa kwa wavuvi, ni darasa kwa sababu siku zote huwa tunasema kila mvuvi achukue tahadhari, kuwa na life jacket, hebu kuwa na karibu na wenzako, ndio mambo tunayoelekezana katika shughuli yetu ya uvuvi. Na bwawa letu hili lina changamoto za upepo mwingi. Sasa kwa bahati mbaya mvuvi mwenzetu huyu hakuwa na life jacket, janga limemkuta na ameingia wakati yupo peke yake. Limkuta katika hali hiyo. Yeah.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Kwa majina yangu naitwa Godlove Charles Kihwelo, ni mvuvi katika bwawa la Muhaji. Shughuli hii mwenzetu Kiki Lubanza ametumbukia tangia tarehe 10 ya mwezi huu na mpaka leo tumefanikiwa kupata mwili wetu. Ni jambo la kushukuru, na vile vile niwashukuru waandishi wetu wa habari na wananchi wote na viongozi wetu pia na maaskari kwa kuja kutoa msaada. Lakini rai yangu kwa wavuvi wenzangu, nafikiri tuwe na tahadhari tunavyoingia katika bwawa hili, tuwe na tahadhari. Kwa nini naongea hivyo? Kwa sababu huyu mwenzetu wakati hiyo tarehe 10 mimi nilikutana naye asubuhi na mapema, na akaniambia kwamba yeye anataka shuke bwawani. Nikamwambia, we jamangu, mbona leo hali mbaya? Akasema mwenzio lazima nishuke, kwani mimi na siku 4 sijashuka bwawani. Ndo hali ilivyokuwa. Mida ya saa 10 hivi ndo nasikia kwamba mwenzangu yule Kiki Lubanza ametumbukia bwawani. Nisikitika sana, na ndio maana tangia juzi nipo hapa napambana ili kumpata rafiki yangu. Asante sana.
Mimi naitwa Riward Idi Migila Maganga. Kipekee niseme kwamba hili jambo mimi limenisikitisha kwa sababu huyu aliyefariki naye pia alikuwa ni ndugu yangu, na nilichokiona mimi na nimejifunza, sisi wavuvi tuwe tuna tahadhari. Mara nyingi sana unapokuwa unaingia kwa ajili ya kutaka kuvua, cha kwanza inatakiwa uwe unaona kwamba upo peke yako. Inavyoonekana huyu mwenzie alivyokuwa akitoka, yeye ndo kwanza alikuwa anaingia akiwa peke yake, jambo ambalo limeweza kusababisha hatari kama hii. Ninasikitishwa sana kwa ndugu yangu mpendwa ambaye ni ndugu yangu pia wa ndani, lakini pia ni ndugu kama rafiki tuliyekuwa tukishirikiana pamoja katika shughuli za uvuvi. Rai yangu ni kwamba wavuvi tuwe na tahadhari kubwa tunapokuwa tunateremka kuja kufanya kazi kwa ajili ya kuvua, basi tujitahidi kuwa wengi wengi ili kuwa salama, kwamba hata ukipata bahati mbaya dhoruba zikiwa zimetufikia, basi tujitahidi kuepukana nazo. Ndio.
Kwanza niseme asante kwa pole yenu, lakini jitihada ya kijiji cha Mawindi toka juzi wavuvi wote walikuwa hapa na wananchi wote tulikuwa tunashirikiana wote kwa kusaidia kutafuta huu mwili wa marehemu. Kwa hiyo watu wa Mawindi walijitoa kweli kweli, na leo hii tulikuwa tunaendelea kuwa na jitihada na za kutoa mchango tuchukue na hatua nyingine, maanake tuliona kama tunaenda kufeli. Lakini cha kumshukuru Mungu leo tumeupata mwili wa marehemu. Kwa hiyo nawashukuru sana wana Mawindi, wamefanya kazi nzuri pamoja na wenzetu wa Muhaji na vijiji vingine Igima na Rusisi, tulikuwa nao wote wavuvi na wananchi wote ambao ni ndugu. Kwa kweli huu msiba umetugusa wote, Wana kijiji cha Mawindi na Muhaji. Na kama mwenyekiti, ni kweli nimenigusa sana, sababu ni kijana mwenzetu, umri wa miaka 45. Kwa hiyo ni kijana ambaye pengine alikuwa ni nguvu kazi ya serikali. Kwa kupungua kwake hatujafurahi, lakini kama serikali na wananchi kwa ujumla tunaendelea kusisitiza wafuate sheria za bwawani, kwamba wavae mavazi sahihi, na pengine wanapoenda kuvua wakiwa wawili watatu inapendeza mmoja akipata tatizo ili waweze kusaidiana. Asante.
Hilda Damson Mwambuchi, ninashukuru kwa kazi mlioifanya kuanzia mlipoanza mpaka kufikia siku ya leo. Mungu awabariki. Kazi mmeifanya kwa vizuri na Mungu awaongezee pale mlipopungukiwa. Asante.
Kwa niaba ya familia, una neno gani la kuzungumza pengine kwa wananchi wa Mawindi, Muhaji, kata ya Igima kwa ujumla na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji?
Kwa upande wa wananchi wote wa upande wa Mawindi na Muhaji na wazimamoto, tunaomba Mungu awazidishie pale mlipoanzia mpaka kufikia siku ya leo. Tunawashukuru, tunatoa shukrani za dhati kabisa.
Pengine kama familia, nini ambacho kinaendelea kwa sasa juu ya huu msiba?
Bado tunashukuru, karibuni pale nyumbani. Kwa chochote kitakachokuwa tumekiandaa tushiriki kwa pamoja na mazishi
Sawa, manake mazishi yanafanyika lini?
leo.
Nakushukuru sana.
Naitwa mrakibu msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Joel Mwakanyasa, kaimu kamanda Jeshi la Uokoaji na kaimu kamanda Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Njombe. Zoezi la uokoaji tulipokea taarifa juzi, maanake siku ya tarehe 10, maana jana ilikuwa tarehe 11, tulipokea taarifa siku ya tarehe 10 jioni usiku, ambapo lakini taarifa yao ilikuwa inaonyesha huyu majeruhi ambaye kwa sasa ni maiti aliingia kwenye kufanya shughuli zake za uvuvi katika hilo ziwa Lihogosa, bwawa letu la Lihogosa wanaliita ziwa.
11.
Aliingia pale katika shughuli zake, ilikuwa ni mida ya asubuhi mapema kabisa saa 12, lakini ilipofika mida ya saa 4 nadhani wakati anarudi ikatokea ajali sasa, akawa ameshatara ameshanasa kwenye maji. Kwa wananchi walianza jitihada za kuokoa, lakini sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tulipata hiyo taarifa tarehe 10 usiku saa 2 jioni. Lakini sasa maokozi, kwa utaratibu wa maokozi hawezi kufanyika muda huo. Kwa hiyo tulisema sisi hatuwezi kufika huko kwa sasa hivi, maana yake zoezi tulifanya asubuhi ya tarehe 11 ambayo ilikuwa ni jana. Kwa baada ya hapo tulifika tarehe 11 asubuhi tukaendelea na zoezi. Lakini tulifanya ile zoezi, baada ya kufika tuliendelea na shughuli ya uokoaji, kumtafuta kwa sababu alikuwa ameshazama yupo chini. Ilifanyika jitihada za kufanya maokozi, kumtafuta tu ilishindikana. Lakini baada ya hapo iliingia awamu ya pili. Wakati tunaanza awamu ya pili, kidogo hali ya hewa ilibadilika, ambapo ilikuwa ni ngumu kwetu kufanya shughuli mle ziwani. Upepo ulianza kuwa mkali sana. Kwa wataalamu wa uogeleaji ikabidi watoke nje wote ili angalau upepo utulie. Baada ya upepo utulie mida ya saa 7 waliingia tena kwenye hilo zoezi. Waliendelea kumtafuta, ilitafuta juhudi za kumtafuta zilifanyika, baadaye tukashindwa tena, ikabidi tena turudi kupumzika nje. Lakini wakati tunarudi kupumzika, hali ya hewa ilibadilika tena ghafla. Upepo ulianza kupiga mkali, ambapo zoezi tena ikawa ni vigumu. Ilipofika saa 10 upepo ulianza kupiga, lakini kwa mazingira hapa baada ya kuongea nikasema kwa saizi upepo hauwezi kukata tena. Maana yake ikabidi tuliahirishe zoezi hilo mpaka siku ya leo. Kwa siku ya leo ndo tumerudi hii siku ya leo kwa kuendelea. Lakini bado asubuhi tulifika hapa, kabla tujafika tuliingia upande wa pili, ng'ambo ya upande wa shamba la chai kuangalia hali ya hewa. Tukaona bado hali ya hewa ni mbaya. Wataalamu wakasema kwa sasa hatuwezi kuingia. Kwa hiyo ikabidi tusimame tena tu tuliachia, tukasema basi hivi. Lakini shida kubwa ilikuwa tena baridi, maji yana baridi sana. Kwa sababu tukiingia unaweza ukakaa muda mchache na ukatoka, usifanye. Kwa hiyo tukasema tulisogeze zoezi mpaka mchana saa 6. Kwa hiyo sasa ile tunaendelea ndo tukaungana na wale wavuvi wengine sasa ambao tulikuwa nao toka juzi, ambao walikuwa wanafanya zoezi toka juzi na sisi tuliungana nao jana na leo tukaingia. Sawa, wakaanza kutuelekeza, tukaanza kutafuta mashuhuda walioona waingie eneo, wahakikishe eneo, je, tulipo ni sawa. Ndio maana mtaona tulifanya process ya kutoa zile nyavu kwa sababu kila mtu alikuwa na kimtego chake. Tukasema sasa hili tuweze kufanikiwa, inawezekana mtu kanasa kwenye nyavu wakati anajiokoa. Kwa hiyo inatakiwa nyavu zote zitolewe. Kwa hiyo tukafanya zoezi la kutoa kwanza zile nyavu. Ndio maana umeona baada ya kutoa zile nyavu, wataalamu walipoingia pamoja na wale wavuvi Wale wavuvi wameenda kujua kwamba huyu mtu alikuwa hapa na alienda kwenye kieneo chake, kwa sababu mle ndani tuligundua kwamba wale wamegawana maeneo, kila mtu ana kieneo chake cha kutega. Kwa hiyo tulienda kutafuta kile kieneo alichokuwa ametega nyavu zake, ndipo alipofanikiwa kupatikana lile eneo, na ni yule mvuvi aliyemuona wakati aliyetoa taarifa. Baada ya kuingia ndiye alifanikiwa kuja kuona sehemu kwamba mtu yuko hapa.
Na pengine kama jeshi la zimamoto na uokoaji hapa mkoa wa Njombe, mmejifunza nini kulingana na jiografia ya bwawa la Lihogosa, lakini na uendeshaji wa shughuli za uvuvi kwa wavuvi wenyewe?
Tulichojifunza kikubwa kwanza, vifaa vya tulichojifunza kwanza kikubwa zaidi, tumeona wavuvi waliopo pale. Ndio maana tulikuwa tunawapa elimu wakati tunaendelea na zoezi. Vifaa walivyo navyo ni duni. Sio vifaa vizuri kwa ajili ya kufanyia shughuli zao. Lakini la pili, jiografia ya bwawa hili kwanza halina mto unaoingia hapo. Kwa hiyo hata maji yake ukiwa unafanya maokozi ni ngumu. Lakini pia tumejifunza kitu kingine, hili bwawa lina tope chini. Kwa hiyo hata huyu tulipoenda kumtoa pale chini alikuwa amenasa. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana kunyenyuka kuja juu. Alafu pili, aina ya mavazi aliyovaa sio mavazi ya kuvulia. Maana alikuwa amevaa rain boot. Na zile rain boot zilivyojaa maji ndizo zilizomshusha pale chini. Ndio maana hata pale chini tumemkuta amechuchumaa. Amechuchumaa, amepiga magoti, amekaa kabisa. Kwa maana yake ilikuwa ni ngumu kwa kutoka kwake. Bila hizi jitihada zingine ambazo tumetumia mbinu mbadala za kusema twende tukatafute kwa kujipanga timu kwa mstari hicho.
Una neno gani sasa kwa wavuvi wenyewe, wananchi wa Igima na wananjombe kwa ujumla?
Kwa wananchi wa Njombe naomba niwaase tu kitu kimoja, na tuseme wananchi wa mkoa mzima, kwa sababu kuna maziwa sehemu nyingine na kuna mabawa sehemu zingine. Niombe sana wanapofanya hizi shughuli, wale watu ambao hawana utaalamu na hizi shughuli wasiingie, wafanye watu wenye utaalamu na hizi shughuli. Lakini pia wanapopata majanga kama haya, basi wawasiliane na wataalamu ambao ni Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Maanake kama watu waliweza kufanya kazi kuanzia asubuhi siku ya kwanza mpaka jioni, alafu ndo wakaamua watoe taarifa, inakuwa ni vigumu sana. Hata kama mtu alikuwa yuko eneo alilokuwa anahisi yupo, kusukuma, ingekuwa ni ziwa ambalo linatembeza maji, maana yake tayari tungemkuta yuko mbali sana. Kwa hiyo niombe wananchi wa Njombe pamoja na wananchi wa Igima wa eneo hili, watu wa Mwaji, wajitahidi sana kutoa taarifa mapema pindi wanapopata madhara, wanapopata majanga kama haya. Lakini pia wachukue tahadhari, kwa sababu kuingia ziwani bila tahadhari ni kesi, ni kosa kubwa sana. Kwa mfano saizi wao wanajua ziwa letu muda fulani linakuwa na upepo. Kwa mfano muda wanaotuambia kwamba huyu mtu alizama ni muda wa upepo mkali, kumbe ilitakiwa asiingie muda huo. Kwa hiyo nao wananchi wagundue hicho kwamba unapotaka kuingia ziwani hakikisha ujue kama hali ya hewa iko salama. Naomba wachukue tahadhari sana, lakini pia wawasiliane na Jeshi la Zimamoto zile namba zetu za dharura, sio kuwapigia watu binafsi. Inawezekana muda mwingine tunasema walitoa taarifa kwa kuchelewa, inawezekana walikuwa wanatafuta namba za binafsi. Watumie ile namba ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji 114, ndio namba ya dharura ambayo unaweza ukampigia ukatupata kwa haraka zaidi. Niwaombe sana wazingatie hilo.